Nimeanza zaidi kukuona kwenye peji ya Daz na tunaweza kusema Daz ndio amekutoa kwa asilimia kubwa, si ndio? Eh?
Tena sana zaidi ya sana.
Okay. Kwa asilimia kubwa ambapo sasa hivi ulipo, unaweza kusema Daz ana mchango gani kwenye maisha yako?
Kwanza ningependa kusema Dazi ana mchango mkubwa kwenye maisha yangu, na pia sijawahi kuona kwamba ni kijana mvulana, yeye mkubwa kwangu, lakini umbile letu naona tukasema tuko sawa kwenye kutafuta chapa. So kwamba Dazi ana mchango mkubwa sana kwangu, kwamba ananipambania, si kitoto. Anajua umuhimu wangu, anajua pia umuhimu wa wajomba zake. Ananiambia Suzy, sikuangalii wewe, naangalia wajomba. Kutokana wanampa pia moyo, watoto wangu wanapenda kusoma. So mami mimi, dadi mimi.
Okay.
Kwa hiyo ningependa pia kusema kwamba Dazi mtu, bila Dazi kusema ukweli kujulikana ninajulikana kwamba mimi Suzy Bale na MC sana zaidi ya sana, lakini kwamba kuhusu kwa mitandao sasa kutrend ile mpaka mimi mwenyewe pia najiogopa kila ninapopita. So yani inakuwa vitu kama hivyo. Dazi kwangu ana mchango mkubwa, ananipambania kwa hali na mali. Yani kwamba ukitaka kuniona mimi muone Dazi.
Okay.
Dazi anasema sio kweli, naye binadamu ana watoto, tuangalie watoto. Ana mchango mkubwa, cha kumpa sina.
Okay. Sawa, Suzy, kwa mtu ambaye hajakuelewa kwa mara ya kwanza labda ameanza kukuona kwenye peji ya Daz, anataka kujua historia yako behind nyuma huko, Suzy ni nani, mzaliwa wapi, ametokea wapi, ana familia, ana watoto wangapi so far?
Kwamba mimi ninajulikana sana zaidi ya sana, na ninajulikana kwa jina la Suzy Bale aka SUZYKISHUZI. Baada ya hapo pia najulikana kwa kazi zangu za UMC, wananiita Shangingi Mwembamba. Wengi wananijua kutokana mimi mzaliwa Kinondoni, mwenyeji wa Mtwara. Dachi dachi.
Umekuwepo Kinondoni muda gani?
Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Mimi Mtwara kwa bibi na babu mzaa baba. Na bali ndio hiyo.
Bwana bwana. Umeonekana na trending kuu yako kubwa kabisa na maneno yako fani ya shombo ambao pia mara nyingi unakuwa Daz na kurekodi, sometimes mnakula vitu na jamaa zenu pale na nini. Moment zinakuwaga nyingi sana. Zile idea huwa zinatokana na nini? Maneno tu yanatoka tu mdomoni au ni asili ya Suzy?
Maneno yanatoka mdomoni, lakini kuna kitu fulani, kuna mtu huyu anastahili hii, huyu anastahili, lakini mimi ni natural. Mimi mpaka dada yangu nakumbuka kwamba kujulikana kwa UMC, nguvu za dada yangu Nuru, dada yangu wa pili, tumezaliwa watatu, Adija, Nuru, Susan. Ndo mimi hapa Suzy Bale, mtoto wa Kinondoni. Sasa dada yangu kuna shughuli moja tulienda birthday ya rafiki yake. Kwa hiyo kwenda pale MC hayupo, yuko DJ tu. Kwa hiyo mama mwenye shule ana daftari lake la kuita majina, labda wapi Dazi, unakula keki kwa 500 kwa ibuku buku. Dadangu Suzy, si unamuita tu mama nani yule nani nani, nenda hata kutoa. Mi sitaki bwana, nenda kweli. Nimeenda kwa DJ tukaanza kuita mama Mariamu njoo ule keki, Lawama njoo ule keki.
Watu wanaitwa kwa daftari hiyo?
Na waita ni mimi kwa sababu niko nawajua. Kwa mimi nikimwangalia tu mtu najua Dazi, nikimwangalia huyu najua Buki, yani inakuwa style kama hiyo. Kwa hiyo siku ya kwanza mama shule alinipa 5,000 na nikala na kile chakula.
Yaani shughuli nzima ulifanya kwa shilingi 5,000.
Ya siku ya kwanza nilipewa.
Okay. Ulikuwa unahisi una deserve hiyo 5,000?
Ya
Kwa shughuli yote hiyo ambayo umeifanya yote?
hapana, kwa sababu nilikopo ni bado niliambiwa tu shika mic kwa sababu watu walikuwepo hapa wote unawajua, wataje waje kula keki.
Okay.
Mama shule mwenyewe akaamua kunipa kama mdogo wake.
Ulianzia 5,000, sasa hivi MC mashuhuri unalipwa shilingi ngapi sasa hivi?
Mpaka dakika hii tunapatana bei. Mpaka dakika hii tunapatana bei endapo na shughuli yake kuna birthday, kuna kitchen party, kuna kusinga, kuna send off. Kwa hiyo sasa inategemea na shughuli yako. Kama unavyoenda kununua nguo dukani. Bwana nguo hii bei gani? 35. Mimi 35 sina. Haya. Wewe utanipa ngapi? Bwana mimi hapa nakupa shilingi 20. Ongeza 5,000 nikuachie. Mimi hapo ya kwangu hivyo kama hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi maisha yako unaendesha kwa shughuli hiyo tu au una shughuli nyingine sio?
Maisha yangu naendesha kwa kazi za UMC la kwanza. Maisha yangu mengine naendesha kwa ajili ya kodi la pili. Maisha yangu mengine naendesha ni kama mdada mjasiriamali, kwamba mtu akinipa nguo namuuzia, hata mimi pia napata pasenti 2,000 3,000.
Sawa. Na nasikia wakati mwingine waga unazungumzia mambo ya vikoba sio na nini, mambo ya mikopo mikopo na nini, hii ikoje?
Hii ni changamoto za mitaani. Kuna watu wanakopesha hela kwa riba. Mwingine anachukua hela si kwa ajili ya malengo, kwa ajili tu ya kwenda kwenye shughuli 1 2 3. Mwingine anachukua hela kwa ajili kuna jambo fulani labda. Yani anakuwa mambo kama mambo ya uswahilini, yani heka heka.
Heka heka za uswahilini za namna gani? Hem, tusimulie hapo. Mimi nataka kusikia zile heka heka za ndani Suzy, kwa sababu nakuona una uswahili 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 kweli kabisa.
Na mimi ni Mswahili na eka eka zipo Uswahilini, kuna eka eka ya vikoba, hiyo moja. Kuna eka eka unaambiwa sasa hivi shem darling darling. Sijui umenielewa?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.